Baadaye mama yangu aliweza kufariki.
Pole.
Nikiweza kuishi na bibi yangu. Bibi yangu alisababishwa.
Pole.
Yaani nilivyotoka fyeta ikawa sitembei. Nimekaa nauguza yule, nalea yule mtoto, wengi wanasaidia wananchi, marafiki, ndugu na jamaa. Naona mtoto yule akakua, ninamsomesha hivyo hivyo pia na dada yake. Maisha yangu ni ya shida, kula kwangu, kuvaa kwangu, mahitaji ya watoto, naona ninapata shida sana. Jiuliza, napata shida sana kama
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi? Karibu kwenye wakati mwingine wa Chocho ya Jicho la Uswazi, ile sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu yale mengi ambayo tunakuwa tumekusogezea kwa karibu sana. Leo tunapenya mpaka kwenye chocho ambayo nafika mpaka maeneo ya Manzese, huku namfuata dada yangu mmoja ambaye juzi nikiwa kwenye mishemishe za utafutaji wa habari mitaa ya Kariakoo, mtaa wa Kongo, nikakutana naye dada yangu ambaye ni mlemavu wa miguu. Nikatamani kupiga naye stori mbili tatu ambazo nilifanikiwa kupiga naye story mimi, lakini kwa kile ambacho nimekifahamu kutoka kwake nikaona ni vizuri sana nikashare na Watanzania ambao wataweza kufahamu maisha ya sisi wanadamu ambayo tunaishi na kuyapitia. Naamini wewe pia hapo ulipo kuna maisha na changamoto ambazo unazipitia, lakini ukifahamu changamoto za mwanadamu wenzako pia zinaweza zikawa somo pia kwako na ukajua namna gani maisha yanatakiwa kwenda. Niko Manzese kwa dada yangu ambaye nimekutana naye mitaa ya Kariakoo juzi, kama ambavyo nimekuambia tutakwenda kupiga naye story na utaweza kufahamu mengi kutoka kwake ambayo naamini yatakugusa kwa namna fulani. Karibu sana. Ndio mtazamaji wa Jicho la Uswazi, kama ambavyo nimekuambia kwamba leo nipo maeneo ya Manzese ambapo nakutana na Bi Aisha ambaye kama ambavyo nimekudokeza kwamba nilikutana naye mitaa ya Kariakoo juzi, na nikamuona katika hali ya ulemavu ambao nilitamani kujua kutokana na situation ambayo nilimkuta kule Kariakoo, lakini nikaona muhimu sana kupiga naye story ambazo wewe pia unaweza ukamsikia na ikawa kama somo kwako au pia ikakugusa kwa namna fulani. Bi Aisha, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima Kabisa.
Kabisa.
Mimi naitwa Bi Aisha Chacha. Niweza kutana na huyu mkaka nikiwa Kariakoo kwenye mkusanyiko wa watu wengi sana, lakini Mwenyezi Mungu aliweza kumuonesha juu yangu na kuniona na kunifuata, aweza kunisaidia namba ya simu tuweze kuweza kupata mawasiliano naye. Ila kadri nilivyokuwa nakutana siku za nyuma, nakutana na watu wengi sana, niweza kumpuzia, lakini nilivyokuja hapa nyumbani siku zimeenda kidogo, kama siku mbili tatu, nikakutana tena na dada mdogo wangu, nikamweleza nikutana na mtu Kariakoo akaweza kunisaidia namba ya simu, je, kulikoni tuweze kumtafuta. Mdogo wangu pia akasema, je, weza kumtafuta tumsikie na jinsi gani ya kuweza kusaidia, ambaye ni wewe Bi Aisha. Basi tukaweza kumtafuta, akaweza kupokea na utumie SMS. Lakini yule mkaka aliweza kusema mimi sina jinsi ya kuweza kusaidia, lakini itaweza kupa mono zaidi ili wapo watu juhudi wakiweza kuangalia kama ataweza kusaidia. Yule mkaka akaa pamoja na mimi nikaweza kumsalimia, hakuweza kunitupa, aliniokota. Umeona, mpaka dakika hii kanisaidia juu ya kuweza kuanza kukaa na watu, kama watu wataoniangalia ni jinsi gani ya kuweza kunisaidia. Umeona.
Kama ambavyo Bi Aisha alikuwa anakusimulia kidogo namna gani mimi na yeye tumeweza kukutana maeneo ya Kariakoo akiwa katika mishemishe zake za kutafuta riziki, akiwa mtaa wa Kongo, akiwa anaomba msaada kwa watu ambao wanaweza wakawa na moyo wa kumsaidia. Watu wanatamani wajue kuhusu hali yako ya ulemavu. Je, ulizaliwa nayo au imekutokeaje?
Mimi hapana, ulemavu sikuweza kuzaliwa nao. Nilizaliwa nikiwa mzima. Maeneo ya Mwanza, si jijini Dar es Salaam hapa, nikiwa Mwanza. Maeneo wanapaita Mabatini, Posta B, unaona. Nimekuwa Na mama yangu, bahati mbaya mama yangu aliniacha na umri wa miaka 9. Baadaye mama yangu aliweza kufariki.
Pole.
Nikiweza kuishi na bibi yangu. Bibi yangu alisomesha shule.
Pole. Pole.
Aliweza kunisomesha shule bibi yangu, hatimaye nikamaliza. Baadaye nikakutana misukosuko mingi sana katika maisha. Ndugu aliweza kunitenga sana. Alafu ukizingatia nizaliwa ni binti pekee moja tu, sina kaka sina dada katika maisha hayo. Hatimaye bibi yangu aliweza kufariki. Alipoweza kufariki, maisha yangu yalikuwa msukosuko sana. Nikaweza kupata mchumba, akaweza kunipa ujauzito, nikaweza kuishi naye. Hapo Mabatini alikuwepo mjomba wangu na mke wake. Naona nikaweza kuishi na huyo mkaka. Hatimaye nikajifungua mtoto wangu wa kwanza nikiwa mzima natembea. Nimemlea mtoto wangu, nikabeba mimba ya mtoto wa pili. Hatimaye nikajifungua naye kwa operation. Nilivyojifungua kwa operation, baada ya kufikisha, yani nilivyotoka theater ikawa sitembei. Nimekaa nauguza yule, nalea yule mtoto, wengi wanasaidia wananchi, marafiki, ndugu na jamaa. Naona mtoto yule akakua. Alivyokuwa nikiwa naenda kwa baba, baba ananisaidia mahitaji madogo madogo ya kiasi cha pesa. Nikiweza kumwambia baba nihitaji unifungulie hata biashara yote ili akuweza kuniweza kunisaidia, au nitafutie hifadhi ili niweze kuweza kuishi na familia yangu. Baba ananipatia pesa, narudi nyumbani kwa bibi yangu. Hatimaye nimekaa na bibi yangu, mjomba wangu akaa yule mwanamke, maelewano mimi na yeye akawa hayapo, maana nishakuwa ni mtu wa chini. Alafu kiangalia ni mtu mlemavu, unatakiwa kila kitu usogezewe. Nikaa kama mimi namfoji ule mama. Nikaa nimeondoka pale, nimekuja huku Dar es Salaam na watoto wangu. Nilipokuja huku Dar es Salaam kwa ambako wajomba zangu walinilea basi. Angalia wakati huo walikuwa hawajaoa. Walipokuja kuoa matunzo tena yakawa yamepotea, wakanirudisha wapi? Mwanza. Naona walivyorudisha Mwanza, maisha tena kwangu ni msukosuko tena, yamerudi pia mwanzo. Naona ikawa ni ya shida sana. Hatimaye hapo nika nimekaa Mwanza, nika nakaa Buzuruga na kutafuta riziki na watoto wangu. Sina pa kuishi, sina pa kulala. Naona nikatafuta pesa nikarudi huku Dar es Salaam. Nimerudi huku Dar es Salaam, najua nitafikia wapi. Ndugu alishanitenga, naona. Nikakaa nikiwa guest. Je, sina pesa, sina mahitaji ya kuweza kuishi hapa Dar es Salaam. Nimekaa hivyo hivyo, baadaye nikaingia sehemu ambayo wanaita Kariakoo, niko ndani ya mizunguko, mimi naacha watoto wangu naenda kutafuta riziki. Hivyo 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 nikaja nikapata mtoto hapa ni watatu. Nimepata mtoto watatu, bahati nzuri na mbaya nika nimejifungua mtoto ni mlemavu. Je, naye huyo mtoto anatumia mkono mmoja, mguu mmoja. Lakini japokuwa ni mlemavu, lakini namshukuru kanizidi mimi, ananyanyuka anaenda shule. Ninamsomesha hivyo hivyo pia na dada yake. Maisha yangu ni ya shida, kula kwangu, kuvaa kwangu, mahitaji ya watoto, naona ninapata shida sana. Jiuliza, napata shida sana kama mvua inapokuja kunyesha kwa hapa Dar es Salaam, mazingira hayapendezi, yanakuwa ni machafu, lakini najitahidi kwenda hivyo hivyo. Je, ni ya shida? Je, nitafanyaje? Watoto nitawatelekeza? Haipendezi, ninaenda tu hivyo hivyo kwa sababu majukumu yananizidi uwezo. Ni binti mlemavu. Je, watazamaji mnaoangalia, ninaomba mnisaidie mimi binti mlemavu ili niweze kunyanyuka. Upande mwingine ili niweze kuwalea watoto waweze kunyanyuka kidogo.
ili waweze kutoka na wenyewe waweze kujua maadili ya kuweza kuishi na watu. Unaona? Je, nitapoweza kukaa hawa watoto, jamii nitaweza kuileaje? Naona sina pesa, watoto wanahitaji kusoma. Kwa hiyo ninaomba mnisaidie, sina hitaji, mahitaji mengi sina. Pa kuishi, mahitaji mengi tu sijaweza kuweza kuyatimiza. Je, watoto nitawasaidiaje?
Labda baba wa watoto wako hawa wako wapi?
Baba watoto yuko Mwanza.
Uko Mwanza. Na huwa mnawasiliana?
Hapana, tuwasiliani.
Labda kwa nini yeye hawi na mawasiliano na wewe?
Maana ile namba niliyokuwa nayo ya zamani ilifungiwa, naona. Ila hata kama nitapokuwa na mawasiliano, ana msaada kuweza kunisaidia, naona. Mimi ndio mama, mimi ndio baba katika jamii. Naona. Jamani, ndugu watazamaji, mie ninatoa namba ya simu ya mkononi. Hata kwa mtu yoyote ana chochote cha kuweza kunisaidia mimi Aisha, nataja namba yangu ya simu 0753736138 mwisho.
Jina
Hata kwa hiyo ndio namba kwangu ya mkononi, mwenye chochote anisaidie. Mimi naitwa Bi Aisha Chacha.
lilosajiliwa hii namba
Imesajiliwa
kwa jina gani?
jina Aisha Chacha.
Aisha Chacha.
Ndio.
Sawa, Bi Aisha, Aisha Chacha. Bi Aisha kama ambavyo amemwambia mtazamaji wa Jicho la Uswazi, namba yake ni 0753736138 ambayo pia imesajiliwa kama Aisha Chacha. Unaweza ukamtumia chochote kile ambacho umejaliwa, na Mwenyezi Mungu pia atakulipa kwa kile ambacho utamsaidia, lakini sio kumsaidia tu kwa kiasi cha fedha, lakini chochote kile ambacho unahisi kinaweza kikawa msaada na kikamsogeza kwenye safari yake ya maisha. Unaweza hata ukampigia simu. Amesema kwamba kwa maongezi ya simu kidogo maelewano yanakuwa mazito kutokana na uzito wa masikio yake. Kwa hiyo unaweza ukamtumia SMS ya kawaida au pia kwenye WhatsApp, kwa sababu namba pia anaitumia kwenye WhatsApp. Unaweza pia ukamtumia SMS na ukachati naye ukafahamu kwa undani mengi ambayo anayo na kile ambacho anacho kwenye maisha yake, na kile ambacho utakuwa umejaliwa ukaweza kumsaidia, Mwenyezi Mungu atakulipa pia. Wakati mwingine wa Choche ya Jicho la Uswazi tutakutana kwa ajili ya mengine pia. Kwa mara nyingine najua tutakuja hapa kwa ajili ya kuwashukuru kwa kile ambacho mtakuwa mmemsaidia Bi Aisha.